Mambo vipi mtazamaji wa kipindi cha Mtaani? Leo tuko Bunju, Bunju B hapa, na huku leo bwana tumekuja tuko kitofauti kidogo. Jambo kubwa lilotuleta huku Bunju B ni maombi ya waumini wa msikiti wa Al-Aqsa. Katika kuelekea kujenga maboresho ya nchi yetu ya Tanzania, tunaona mama anapambana sana katika kujenga miundombinu ya nchi yetu, haswa barabara. Sasa moja ya msikiti ambao upo huku Bunju B ni msikiti ambao umeingia barabarani, kwa hiyo unahitajika kubomolewa ili barabara ipite. Kwa hiyo wanaomba msaada baada ya msikiti kubomolewa, kuna eneo liko nyuma, wanaomba msaada waweze kusaidiwa ili waweze kujenga msikiti mwingine. Na sio tu msikiti, wanataka kujenga shule, hospitali pamoja na nyumba ya imani ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia wamekwama. Ukiona huu msikiti utajiuliza, mbona huu msikiti uko hivi? Kwa nini haurekebishwi? Sababu kubwa za kuto kurekebisha ni kwa sababu ya huo ujenzi ambao unataka kuendelea, lakini peke yao hawawezi, inabidi wachangiwe kiasi cha pesa. Wataenda kukiongea na kuelezea eneo ambalo barabara itaingia, lakini pia pesa ambayo inahitajika kununua maeneo ili msikiti uweze kusogea nyumba. Wakati tunaboresha nchi yetu, lakini pia tuboreshe na nyumba yetu ya ibada. Tunaenda kuzungumza na mashehe ili watuelezee kiasi cha pesa ambacho kinatakiwa, lakini pia watuonyeshe eneo maalum ambalo linahitaji kununuliwa ili kuendelea na ujenzi huo. Uko na mimi rafiki yako wa muda huu, si mwingine Sharifa Hamza. Asante. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo niko Bunju na hapa nilipo niko na wahusika ambao watatupa maelezo ya kutosha kutokana kwa nini msikiti unatakiwa ubomolewe. Salamu alaykum Ustaz.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unafahamika kama Ustaz nani?
Kwa jina naitwa Juma Tamimu, ni katibu wa Masjid Aqsa na Aqsa Islamic Center. Mimi ndo katibu wa hii taasisi, na taasisi yetu ina masjidi, tuna madrasa na nursery school. Lakini tumepata mtihani wa kupitiwa na barabara ya Mabwepande kutoka Mbezi mwisho kuja Bunju mwisho. Kwa hiyo upanuzi wa barabara muda wote utakapokuwa umewadia, taasisi yetu hii itaguswa kwa asilimia kubwa sana, na hatuna uhakika kama kutakuwa na fidia ya malipo kutoka serikalini. Kwa hiyo kama viongozi tukakaa shura pamoja na waumini, tukakubaliana kwamba tujipange kabla serikali haijafika, basi sisi tufanye njia mbadala ambayo tuweze kutafuta eneo lingine kwa ajili ya kujipanga na kuweza kuendeleza kituo chetu cha Aqsa Islamic Center. Kwa hiyo tumeongea na majirani ambao wako nyuma eneo la msikiti, kama nyumba mlivyoziona, nyumba tatu, na mmiliki wa kwanza anahitaji milioni 70 na mmiliki wa pili anahitaji milioni 70 na mmiliki wa tatu anahitaji milioni 50. Kwa jumla ya jumla kuu inahitajika kiwango cha milioni 190 ili tuweze kupata eneo mbadala ili tuweze kuendesha taasisi yetu na kuendesha nyumba ya Mwenyezi Mungu, tuweze kuhamisha msikiti, kuhamisha sehemu ambayo tutakuwa tumeipata. Muona msikiti wetu hauna afya, hauna maboresho, ni kwa sababu tunashindwa kufanya maboresho muda wowote. Upanuzi wa barabara utakapoanza, basi tutakuwa ni waathirika. Kwa maana ukuta msikiti uko gofu, msikiti unakimbiwa na waumini, miundombinu imekuwa ni chakavu, tunashindwa kufanya repair kwa sababu tunahofia sadaka za waumini tutakazofanyia repair, na muda wote serikali watakuja kubomoa. Kwa maana ukuta msikiti unakosa matunzo kulingana na kadhia ambayo inatukabili. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wenzetu waliopo ndani ya Bunju, nje ya Bunju, waliokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu, tunaomba michango yao kwa hali na mali ili kuweza kufanikisha jambo hili na kuweza kupata eneo lingine mbadala. Na tunamuomba mama yetu, jirani yetu, Mama Samia, tuko naye jirani, tunamuomba atakaposikia ombi hili basi atufikirie watoto wake kuweza kutusaidia na kuweza kupata eneo mbadala. Na kila Muislamu aliyeguswa na jambo hili tunamuomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afanye tafifu ili tuweze kupata eneo mbadala na kuweza kufanya jengo lingine la msikiti ili kuendelea na kuwa na kituo cha ibada katika eneo hili. Waumini wengi ambao tulikuwa tunaswali nao wengi wanashindwa kufanya ibada kulingana na mazingira. Hatujaweza kuwapeleka katika mazingira ya sehemu ya udhu na toilet, iko kwenye mazingira ambayo ni magumu zaidi, na tunashindwa kufanya repair, kufanya marekebisho kulingana na kadhia ambayo inatukabili. Kwa hiyo tuna kadhia kubwa sana, hali ni mbaya, hali ya kiafya ni mbaya, vyooni ya kuingiliki. Tunawaomba Waislamu ambao wanaguswa na hili waweze kutusaidia kwa hali na mali. Kwa hayo machache, naomba Sheikh Mbaraka naye atajazia katika yale ambayo mimi sijayagusa. Kwanza, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Samani hapo kidogo kabla hatujaenda kwa Sheikh Mbaraka, eneo ambalo mnataka kulichukua ili la nyumba tatu ukubwa wake ni kiasi gani, na ili eneo la awali ambalo linataka kuvunjwa ukubwa wake ulikuwa kiasi gani,
Naam. Eneo la awali hili lilikuwa ni square mita 400. Ni square mita 400 ambayo ndo linapitiwa na hifadhi ya barabara, lakini baada ya kwenda kuongea na majirani ambao wako nyuma eneo hili la msikiti, eneo linalopakana la msikiti lina ukubwa wa square 350 na lile lingine lina zaidi ya square mita 1000 na lingine lina square mita 600. Ukijumlisha hapo nafikiri utapata zaidi ya square mita 2000 na kidogo.
na matumizi ya hayo maeneo baada mkishapata eneo, matumizi yake kunatakiwa kujengwa nini na nini na nini?
Uongozi wa Aqsa Islamic Center ambayo mimi ni katibu chini ya kiongozi wangu mwenyekiti Sheikh Osman Jama ambaye kwa leo ana dharura, tulipaswa kuwa naye lakini amedharurika. Taasisi ina malengo makubwa sana. Tuna ukiacha nyumba ya ibada, kwanza kikubwa ni kujenga nyumba ya ibada ambayo tuko nayo, kujenga nyumba nyingine ya ibada mbadala. Na pili tunatakiwa tuwe na nursery school. Mmeiona nursery school yetu inakosa maboresho kulingana na haya ambayo yanatukabili, lakini na imani tutakapokuwa tumepata eneo lingine mbadala na tukapata wafadhili, basi tunatarajia kuwa na hospitali, dispensary ya kusaidia kina mama, kina baba na watoto, tuweze kuwa na shule ni ya kisasa pamoja na jengo la msikiti wa kisasa tofauti na huo ambao tuko nao hivi sasa.
Na hapo hapo labda kwa mtazamaji ambaye anaangalia anaweza akajiuliza swali, mara nyingi sehemu ikiwa inabomolewa waga kuna kiasi cha pesa serikali wametenga kwa ajili ya fidia. Je, kwenye msikiti huu ni nini ambacho mmeambiwa na serikali, tamko lolote wakibomoa?
Okay, awali ya yote kipindi cha utawala wa serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa kulifanyika utanuzi wa viwanja 20,000 mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo walianzia kilomita 1 kutoka barabara ya Bagamoyo Road kuelekea barabara ya Morogoro Road. Kwa hiyo ndani ya kilomita 1 ndio ulifanyika uthamini na watu walilipwa. Hakuna mwananchi yoyote ambaye amelalamikia. Shida ipo kuanzia kilomita 1 kutoka Bagamoyo Road kuelekea njia ya Morogoro Road ambayo ni squatter, eneo la squatter area ambayo wenyeji wakazi wa maeneo haya ya Bunju ndio makazi yao ya asili, hawakuguswa na ule mradi. Kwa maana hiyo walipokuja kupanda mawe mwaka 2010 tuliwauliza kwamba je, inakuwaje kuhusu swala zima la fidia? Wakasema kwamba barabara imeshalipwa fidia, kwa hiyo mnapaswa kuondoka ili kupisha eneo la barabara. Wakamwambia yes, hapana, fidia ambayo imelipwa sisi ni wenyeji wa maeneo haya, ni kilomita 1 kutokea barabara Morogoro Road. Kweli na sisi nilikuwa ni miongoni wa fidia tuliolipwa na kumbukumbu zipo. Kwa hiyo tukawaacha wakawa wamepanda yale mawe na sisi tukawa tunafanya ibada katika mazingira kama ambayo mmetukuta nayo. Kwa hiyo hatuna uhakika kama kutakuwa na fidia kutoka upande wa serikali au hakutokuwa na fidia. Kwa hiyo ndio maana tukachukua uamuzi wa sisi kuongea na waumini na baadhi wenye wamiliki wa majumba ili kuweza kupata eneo mbadala. Kama serikali watakuja kutufidia tutashukuru, alhamdulillah.
Na Na mimi hapa kwa Sheikh Baraka Hamza.
Naam.
Baba yetu si ni mmoja.
Mashaallah.
Sheikh, umeniambia kwamba wewe unataka utoe maelekezo kwa sababu hii ni nyumba ya imani.
Naam.
Kwa hiyo inabidi watu wapate faida za kutoa chochote walichojaliwa, si ndio? Karibu
Mashaallah. Barakallahu fik. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama mtangazaji ulivyoniambia kwamba nijaribu kutoa faida, kwa sababu binadamu huwa hafanyi kitu mpaka ajue faida yake. Ndugu yangu mtazamaji, unapotoa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna faida nyingi sana. Lakini faida kubwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote anayejenga nyumba msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lake ni Mungu tu, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba peponi. Ndugu zangu watazamaji, ukiambiwa Mungu atakujengea nyumba peponi, usijali, usidhani kwamba ni nyumba kama ya Mbezi Beach. La tukasu. Nyumba ya peponi la ainun ra'at. Ndugu zangu, nyumba ile huwezi kukaa ukatumia imagination kuweza kufikiria kwamba ile nyumba itakuwa katika ubora gani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala ta'lamu nafsun, hakuna nafsi inayojua, hakuna binadamu yeyote hapa duniani anayejua ma ukhfiya lahum, vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameazimia kwa aliwapangia huko peponi, min qurrat a'yunin, katika vitu vya kufurahisha macho yao. Kwa hiyo ina maana ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naombeni turidhike na nyumba tu kwamba anatujengea nyumba, lakini nyumba hiyo la ainun ra'at, macho hajapata kuona, macho ya mwanadamu hajawahi kupata kuona jinsi nyumba ile itakavyokuwa peponi. Wala udhunun sami'at, wala masikio kusikia hata ile upepo upepo milio milio ya ndege ambao wako humo peponi. Wala khataran ala alqalbi bashar, wala mwanadamu kukaa akafanya imagination yeye mwenyewe kwamba hii nyumba ya peponi hii itakuwa iko hivi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anafanya surprise. Na surprise ndugu zanguni hazijaanzwa na wazungu. Watu wadhani kwamba surprise anatoa mzungu, hapana. Allah subhanahu wa ta'ala ana surprise kwa wale wote ambao watashiriki kujenga hizi nyumba au kununua hizi nyumba ili tujenge nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawafichia makubwa. Maana ni kama vile ndugu yangu Rais Dr. Hussein Mwinyi huwa ana neno lake, huwa anasema yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo yeyote ambaye atanunua hizi nyumba, ndugu yangu, yajayo mbele yako yanafurahisha. Shime alaikum, fursa hii ichangamkieni ndugu zanguni. Ndugu zangu, kwa hayo sina mengi, nilikuwa naelezea faida ambazo utapata wewe ambayo utaweza kuchangia tukanunua hizi nyumba tatu na ikajengwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna makubwa sana, mimi siwezi kuyaelezea, ni vigumu sana, ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe changia, saidia ndugu yangu, utayakuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa khairan, utakuta Allah akuboreshea milioni utakazozitoa hapo nyuma kununua hizo nyumba. Allah anasema utazikuta kwa Allah, tajiduhu inda Allah, utazikuta kwa Mungu. Huwa khairan, tena utakuta Mungu kaboresha zaidi, sio milioni 100, sio milioni ngapi ulizozitoa. Allah anasema utakuta amekuboreshea, amekuzidishia thamani. Kwa hiyo ndugu zangu, shima alaikum wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
kwa kumalizia lolote lile.
Naam. Barakallahu fik. Kwa kumalizia, kwa kweli niseme jambo moja kwamba watazamaji, msione hali hii jinsi hii nyumba ilivyo, mtaiona kama imechakaa, mtaiona ni mazingira ambayo si masafi. Hii ni kutokana na kadhia ambayo ipo, kwa sababu nyumba ya Mwenyezi Mungu inatakiwa iwe nyumba nzuri kuliko hata nyumba zetu tunapolala. Kwa sababu hata ukiangalia nyumba kama hii, waumini wanaoingia humu, ukiingia sebuleni kwao utakuta pako vizuri, pasafi, pazuri kabisa, ni jengo zuri, lakini nyumba hii iko kama mnavyoiona. Tumeiacha hivi kutokana na kadhia ambayo iko mbele yetu, kwa sababu karibu tutabomoa hapa. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye ataguswa, na kuombeni tuwe pamoja, tujaribu kutafuta namna ya kuweza kununua zile nyumba hapo nyuma kama tulivyoonyesha, tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hapa anaabudiwa Mungu. Kwa hiyo nyumba anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala lazima iwe safi. Na tunaambiwa at-taharatu hiya al-fi'lu ma tustabahu bihi as-salah, usafi ndo kitendo ambacho kinafanya mtu ahalalikiwe na kusali.
Kwa hiyo nyumba ya Mungu inatakiwa iwe safi kuliko hata pale unapolala. Kwa hiyo shime alaikum ndugu zangu, tulifanye hili. Lakini mwisho kabisa tutakuwa watovu wa shukurani kama hatujamshukuru dada yetu Zamaradi. Allah kunyoshee mambo yako dada yetu. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa na wewe kipindi hiki chote. Kadhia ya msikiti huu mashallah unaijua, kwa sababu ni msikiti ambao mashallah huwa mara nyingi kupata nafasi unakuja kusali hapo. Mmepaona upande wa kina mama, dada Zamaradi anapajua palivyo, lakini tunashindwa kufanya chochote kutokana na hayo tuliowaeleza ya ubomoaji. Kwa hiyo dada yetu, Mungu akulipe, akujaze imani, akujaze kheri. Anajua Mungu wewe shida zako. Kwa hiyo atakumalizia matatizo yako inshallah. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumesikia maneno ya mashehe, wameongea na wameelezea kuhusu msikiti huu. Sasa tunaenda kuutembelea tuone hali yake ilivyo, lakini pia tunaenda kuona eneo ambalo linatakiwa kununuliwa kutokana na ubomoaji ambao utatokea huko mbele au siku za karibuni ambazo zinakuja. Kwa hiyo kwa Muislamu yoyote au mtu yoyote aendelee kuangalia Mtaani ili aweze kupata faida ya kuchangia katika nyumba ya imani ya Mwenyezi Mungu. Baada ya maelezo ambayo mashehe hawa wameyatoa, wamenileta maeneo au manyumba ambazo wanatakiwa wazinunue. Sasa na hizi ndizo nyumba ambazo wanatakiwa wazinunue, wamekuja kutuonyesha hapa. Shehe, ni kwa kiasi gani unaweza ukatuambia? Na nyumba ndo zinaonekana hapa.
Mashaallah, barakallahu fik. Ni kwamba nyumba hii hapa ambayo iko mbele yetu hapa ni milioni 70 wenyewe wanauza, lakini kuna nyumba nyingine ambayo iko kulia kwangu hapa, ile pale ni milioni 70, na ile pale jirani yetu karibu na msikiti ni milioni 50. Kwa jumla inakuja milioni 190. Ni kwamba sisi si kwamba labda tuko peke yetu, ni kwamba ni kwa pamoja na waumini wa Bunju nzima, na tumeona bora tuwatangazie ndugu zetu hata Waislamu wote dunia nzima waweze kuliangalia hili, kwa sababu nyumba ya Mungu baada ya kufanya upanuzi wa barabara tutaikosa ile, kwa sababu iko katika hifadhi ya barabara. Kwa hiyo tumeona bora tuweze kuwashima alaikum, tuweze kutusaidia tuweze kuzipata hizi nyumba. Naam.
Na eneo la nyumba hizi zote tatu ni msikiti pamoja na nini na nini plani ambayo ipo.
Naam. Barakallahu fik. Ni kwamba eneo hili tumeliweka kwa ajili ya kuweka msikiti, mashallah, maana kama tukijaliwa msikiti ambao tutajenga sio msikiti wa chini kama vile, itakuwa ni msikiti wa ghorofa, lakini Mungu akijalia, umeona Aqsa Islamic Center pale tuna malengo ya kuweka shule na ni hospitali na vitu vingine inshallah ambavyo vitasaidia jamii ya Kiislamu na Watanzania kwa ujumla inshallah.
Kwa yoyote, Muislamu yoyote, muumini wa dini nyingine yoyote, labda akaguswa na hili akataka kusaidia kwa sababu hii ni nyumba ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna mtu yoyote ambaye anaweza akaguswa, ni wapi msaada wake anaweza akaufikisha ukafika?
Sasa naam. Barakallahu fik. Ni kwamba kuna bahati nzuri kwa yeyote ambaye ataguswa, awe Muislamu asiwe Muislamu, bahati nzuri nchi yetu jinsi ilivyo muundo wake ni kwamba ni watu ambao tunaheshimiana na kupendana katika dini zetu. Kwa hiyo yeyote ambaye ataguswa na hili kwamba anaweza kutununulia hizi nyumba, ni kwamba ziko akaunti ambapo nafikiri tutawapa, tutapita chini pale.
Tutazipitisha chini pale.
Kwa hiyo ni kwamba anaweza kutusaidia, kwa hivyo katununulia, inshallah Allah atamlipa.
Amina inshallah, na imani hili litatimia.
Amin. Lakini samahani, nitakusahau la mwisho kabisa, wa mwisho ambaye namwambia katika hili, siwezi kumsahau mama, yani bi maana rais wa nchi hii. Kwa nini tunaambiwa mara nyingi mama ndo kila kitu? Na mama najua ana kazi nyingi, ana mambo mengi, ana watu wengi wanaomlilia. Mimi nachomuomba mama yetu asijali huu mzigo, inabidi aubebe yeye kwa sababu yeye ni mama. Mtoto mdogo akipigwa huko nje huwa anamkimbilia mama yake. Hajali amemsumbua mara ngapi, hajali amefanya nini. Kwa hiyo mama yetu usijali, na huu mzigo pia tunakuomba tuangalie mama yetu, kwa sababu wewe ndo nafasi yako, na wala usikereke wala usijali, kwa sababu wewe ni mama. Kwa hiyo tunakuomba mama yetu tusaidie tuweze kununua hizi nyumba, na nimeona ni mojawapo ambayo ni muhimu sana, tumuombe pia, tumwambie tutumie fursa hii inshallah.
Basi inshallah na imani mama ataona na atatusaidia kwenye hili, kwa sababu yeye ni mama, majukumu kwake sio shida na wala sio mzigo.
Naam. Ni sio mizigo yote tunampa yeye.
Kaamua kutulea, basi inshallah Mwenyezi Mungu atajalia na hili litamfikia.
Ndio. Amina. Amin inshallah.
Bado tunaendelea kuona na maeneo mengine.
Inshallah.
Amin. Hii eneo unaloliona hapa au hii sehemu ndo sehemu ambapo kina mama wanafanyia ibada hapa. Unaweza ukajiuliza kwa nini kuko hivi, kwa nini hakuendelee? Ni kwa sababu ya sababu ambazo mashehe wamezitoa haswa wa msikiti huu. Kwa hiyo sasa ili kubadilisha ili eneo lote, kwa sababu hii ni sehemu ya ibada, sehemu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, wanaomba huo mchango waweze kuupata ili jengo libadilike. Sehemu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu au ya kufanyia ibada inatakiwa iwe sehemu nzuri. Hata yeye mwenyewe huko alipo anajisikia kwamba waja wangu wameamua kufanya ibada kwa ajili yangu, basi eneo zuri. Unaona eneo hili lote linashindwa kuendelezwa ni kwa sababu hiyo ambayo wameitoa kwamba msikiti unatakiwa ubomolewe. Kwa hiyo wanashindwa kuendelea na chochote, na sababu kubwa ya kushindwa kuendelea na chochote ni kutokana na kiasi cha pesa ambacho kinatakiwa. Sasa wewe kama Muislamu au kama mtu yoyote ambaye unaamini Mwenyezi Mungu, unaweza ukasaidia kwa chochote kile ambacho umejaliwa. Kwa imani yako, uwe Muislamu au uwe unaabudu imani nyingine, lakini nyumba ya kufanyia ibada ni nyumba ambayo inatakiwa iheshimike na iwe safi. So kwa yoyote yule ambaye ameguswa na eneo hili anaweza akasaidia kwa kutumia hizo account number. Kuna account number hapo unaziona chini zinapita, kuna namba za simu, chochote kile ulichojaliwa. Mwenyezi Mungu ni mmoja na wote tunamwabudu ili tufikie malengo ambayo tunatakiwa tuyafikie inshallah. Ukibahatika kuchangia chochote kwenye msikiti huu au nyumba hii ya imani, basi kuna kitu ambacho utakuwa umejiwekea ama akiba ambayo umejiwekea, unaweza usiione hapa, lakini utaiona inshallah huko kwa Mwenyezi Mungu wote ambapo tutaenda, kwa sababu wote hapa ni tunapita. Leo kwenye mtaani ulikuwa na mimi Sharifa Hamza na nilikuwa huku msikitini tu. Kwa chochote ambacho umejaliwa basi tukitoe ili tuweze kufikia malengo, lakini pia tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu wetu ili tuimarishe imani zetu. Mpaka wakati mwingine na muda mwingine, usiache kuangalia Zamaradi TV, Home of Reality. Bye.